Tunafanyaje kutokana na hali tulionayo sasa ambayo hatuna uongozi? Mtafahamu kwamba wajumbe wa kamati ya utendaji katika 14, 10 walikuwa wamejiuzuru, wakabaki 4, na wale 4 leo wamejiuzuru. Wawili wamejiuzuru leo, wawili walishaandika barua katika vyombo vinavyosimamia michezo kujiuzuru. Kwa maana hiyo ni kwamba leo hivi tunavyozungumza, klabu ya Yanga haina kamati ya utendaji, haina uongozi, ukiondoa sisi wajumbe wa baraza la wadhamini. Kwa hivyo tumekutana leo kujipanga tunaendaje kutokana na hali hii tulionayo. Sasa nimekuteni nikupeni matokeo ya mazungumzo yetu, kwamba baada ya kuonekana kwamba wamejiuzuru wale ambao walikuwa kwenye kamati ya utendaji, na mkumbuke kwamba tulipokutana mara ya mwisho ndani ya wiki mbili zilizopita, wajumbe wa baraza la wadhamini tulipendekeza au tuliomba mamlaka ya juu ya michezo turuhusiwe kufanya uchaguzi mkuu, badala ya kuziba mapengo turuhusiwe kufanya uchaguzi mkuu. Leo baada ya kushauriana tumeamua kama ifuatavyo. Kwanza, Yanga majukumu yetu, lengo letu ni kuendelea kushinda katika ligi na FA. Kwa mfano, tunatakiwa tupeleke timu Mwanza kwenda kucheza. Kwa hiyo hatuwezi tukasubiri uchaguzi. Usimamizi wa timu unatakiwa uanze kuanzia sasa, pale walipoachia wale waliojiuzulu leo, leo shughuli za timu zianze, maandalizi, mambo ya usafiri na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kamati baraza la wadhamini imewateua wajumbe 7, wanachama 7 wa Yanga. Hao wamekabidhiwa jukumu la kusimamia timu. Jukumu lao kuhakikisha kwamba tunaendelea kushiriki katika michezo iliyobaki na kushinda, sio kushiriki, kushiriki na kushinda. Kwa hiyo tumewateua wafuatao kuwa katika hiyo kamati ya usimamizi wa timu. Wa kwanza, ndugu yetu Mashauri Lucas, yeye ndiye atakuwa mwenyekiti. Ndugu Mashauri, simame labda wakuone. Ameondoka? Huyo ndo mwenyekiti. Wajumbe wake ni kama ifuatavyo. Saidi Mtimizi, washachaguana. Tulisema wao wakikutana wamchague makamu. Kwa hiyo Saidi Mtimizi makamu mwenyekiti. Wajumbe wengine, huyu nani, Ndamia? Naam? Hussein Ndama, Ndama. Ndio maana nasema Hussein Ndama mjumbe yupo. Sawa. Bwana Lukumai mjumbe yupo. Yuko Hussein Nyika mjumbe, yuko Moses Katabaro mjumbe na Maulid Kitenge. Hawa nataka muwe very clear. Hakuna interim committee ya Yanga. Kuna kamati iliyoteuliwa na wanachama kusimamia timu. Kazi yao wao ni kusimamia ushiriki wetu katika mashindano mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo tumelifanya. Kitu kingine, Yanga na wanachama wenzangu wa Yanga nchi mzima wanataka uchaguzi. Vyombo vya juu vya michezo viliwaomba uongozi wa Yanga uliokuwepo upendekeze majina ya watu wa kuingia kwenye kamati ya uchaguzi. Tawi la Yanga bungeni nao waliomba na wao washiriki katika usimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo leo baraza la wadhamini, baada ya kushauriana na vyombo vya juu vinavyosimamia masuala ya michezo, baraza la wadhamini limeteua wajumbe 10 watakaosimamia uchaguzi wa Yanga. Kwanza, wakili msomi Mheshimiwa Mapande, huyo hapo, huyo ndo mwenyekiti wao. Yuko ndugu Daniel Mlelwa, Mustafa Nagari, Godfrey Mapunda, Edward Mwakingwe, Samuel Mangesho, Isa Gavu. Huyu ni kutoka Zanzibar. Tuna matawi, tuna wanachama wetu kule madhubuti, washiriki wazuri katika masuala ya Yanga. Kwa hiyo tumeona awepo pia na mjumbe kutoka Zanzibar, Venance Mwamoto, huyu upande kutoka bungeni, Sefu Gulamali kutoka bungeni na Dastani Kitandula kutoka bungeni. Hii ndio kamati ya uchaguzi ya Yanga, na tumeitangaza kwa sababu tumeshauriana na vyombo vya juu vinavyosimamia masuala ya michezo kwamba hawa ndio tumekubaliana wasimamie shughuli za uchaguzi.